Mimi nishukuru sana, nimetumia nafasi hii kwa leo kwa maana tuje kwa ajili ya kutembelea kuona eneo ambapo itajengwa shule ya msingi shikizi kwa maana ya Block X, kutokana na changamoto kubwa ambayo ipo katika hili eneo. Ninaamini kabisa imekuwa ni shauku ya wananchi kutokana na changamoto iliyopo, umbali wa eneo la shule ambalo lipo kwa watoto ambao wanatoka maeneo haya. Kwa hiyo wananchi kwa ujumla, sisi kwanza tuanze kuwapongeza ile shauku ya wananchi kwamba sisi tuko tayari kuanza kujenga. Kwa ilikuwa ni changamoto kutokana na vibali ambalo kwa taarifa tulizopata kwa kutoka kwenu nyinyi viongozi wa eneo hili, maana kuna wastani wa eka 1.8 kwamba ni dogo, halikidhi kujenga shule ya msingi. Lakini baada ya mawasiliano na mchakato mbalimbali na ushirikiano mzuri wa viongozi kutoka ngazi ya kata, halmashauri imeweza kutoa kibali kama ilivyotoa kibali kile cha Igeleke, na hapa halmashauri pia imetoa kibali kwa ajili ya kujenga shule shikizi. Shule shikizi kwa maana madarasa matatu, maana kutakuwa na darasa la awali, darasa la kwanza na la pili. Baada hapo tunaamini kwamba watoto watakuwa ni wakubwa na uwezo wa kuweza kusafiri. Nilishiriki ule mkutano kule Igeleke na wananchi walivyo na shauku, nadhani afisa elimu mtakuwa mmeona kwenye mitandao.
Nimeona, yes.
Yaani wana shauku kubwa kweli kweli. Kwanza tukupongeze Mheshimiwa Diwani na viongozi wengine juu ya uhamasishaji. Yaani imeonyesha kabisa yale madarasa yatakamilika. Na hata hapa na picha hiyo. Rai yangu kama mwenyekiti wa halmashauri, ninaomba kuwahamasisha wadau mbalimbali ambao wako hapa mjini, wafanyabiashara, mataasisi mbalimbali, watoe ushirikiano kuchangia pale ambapo watakuwa wamepewa barua za kuomba mchango, basi wasisite kwa ajili ya kuchangia ili tusaidie kunusuru adha ambazo wanazipata watoto wadogo wa eneo hili la Block X sambamba na ile Igeleke. Kwa hiyo naombe sasa, hapa mjini tuna taasisi nyingi, kuna mabenki, kuna NBC, CRDB, NMB, Posta, lakini kuna taasisi mbalimbali, lakini tuna viongozi mbalimbali, tuna mkuu wa mkoa, tuna mkuu wa wilaya, tuna wakurugenzi, tuna wafanyabiashara wakubwa, kwa sababu ni lazima tuanze sisi wananchi kufanya kazi, serikali inakuja kusaidia. Kwa hiyo rai yangu ni waombe wadau mbalimbali ambao wako hapa mjini waweze kushiriki kuchangia ujenzi wa shule hizi shikizi.
Shukuru mwenyekiti kwa kikao hiki kifupi hapa kabla ya kutembelea eneo letu, lakini kimsingi ni mshukuru diwani na viongozi wote ambao walikuwa na idea ya kusema kwamba watoto wetu wanasoma mbali. Kiukweli mtoto anatakiwa kulindwa kwa gharama yoyote ile, na kwa bahati mbaya Njombe kuna ukatili dhidi ya watoto. Kwa hiyo wanaposoma karibu na makazi ni jambo zuri na ni jambo ambalo linasaidia katika kuwalinda. Kwa hiyo ndio maana tulihangaika usiku na mchana, tumepeleka vibali mpaka Wizara ya Elimu, tumefika kule wakaturudishia majibu, lakini mwisho wa siku tunamshukuru Mungu imeelekezwa kwamba kwa kuwa eneo halitoshi, tuanze na shule shikizi ili wale watoto wadogo wasome karibu, lakini wakati huo huo tuwe na mpango kazi wa kupanua eneo ili mwisho wa siku shule iwe shule ya msingi. Lakini kwa spidi ya wananchi wa Njombe, mimi naamini baada ya muda, na afisa tulikuwa tunateta naye kwamba huku mbele ni eneo la wazi. Kama ni eneo la wazi, pia nafikiri iko ndani ya mamlaka yako mwenyekiti pamoja na mkurugenzi, anaweza kubadilisha matumizi, eneo likapanuliwa na mwisho wa siku shule ikawa shule ya msingi. Hiyo iko ndani ya uwezo wa mwenyekiti na mkurugenzi wetu pamoja na mamlaka zingine zote. Lakini mimi binafsi nafarijika kuona kwamba watoto sasa watapata huduma ya karibu na makazi yao, ni jambo la msingi. Niwaombe tu wananchi kwanza kutoa ushirikiano wa kutosha kwa viongozi, na muda wote wa utekelezaji wa huu mradi wawe tayari kuwepo, na sisi tutatoa ushirikiano sisi kama wataalamu.
Kumshukuru mwenyekiti wa halmashauri yetu ya mji wa Njombe kwa kuona namna ya kuweza kufika hapa kwa pamoja ili tuweze kuanza utekelezaji wa hili jambo la kijamii ambalo limekubaliwa kwa ajili ya kufanyika hapa. Kama halmashauri kwa niaba ya mkurugenzi pia na sekta ya ardhi, kama ilivyoelezwa, eneo ambalo linatarajiwa kujengwa ni kama hili ambalo tunaliona hapa, na eneo hili lina ukubwa wa ekari 1.8. Kimsingi kwa taratibu za kanuni ya sheria ya mipango miji ilikuwa halikizi viwango vile vya kuweza kujenga shule ya msingi, lakini baada ya majadiliano Pana na namna ya kuweza kuihudumia jamii ya upande huu ambapo watoto wanasafiri umbali mrefu, na ikakubalika kwamba tuanze na shule shikizi. Lakini mwenyekiti ameongea vizuri kwamba kuna haja ya kuangalia namna ya kupanua eneo hili, lakini pia sio kupanua tu, kwa sababu pia kanuni zetu za mipango miji zinaruhusu kujenga kwenda juu. Kwa hiyo kwa kadri ambavyo tunaona mahitaji yanawezekana, tunaweza kuamua kujenga kwa kwenda juu kwa maana ya magorofa, ili tuweze kutumia ardhi ndogo, lakini nani huduma iweze kupatikana, sababu ardhi haiongezeki, lakini watu wanaongezeka kila kukicha. Kwa hiyo lazima tuanze kufikiria pia kujenga kwenda juu kama alivyosema mwenyekiti. Kupitia labda hadhara hii, eneo hili kama tunavyoliona hapa kuna maeneo mawili. Kuna eneo ambalo liko kwa ajili ya huduma za jamii, lina kwa matumizi tunaita public building, ambayo lina ekari 1.8 niliyosema, lakini pembezoni yake kuna eneo lingine la wazi. Sasa eneo la wazi hili linaweza likatumika kwenye shughuli zingine za kiwazi, kwa mfano kama uwanja wa mpira, watoto kuchezea, linaweza kutumika. Lakini afisa elimu msingi amegusia kuhusu kubadili matumizi. Kanuni yetu ya mipango miji kuna baadhi ya maeneo yamezuiwa kabisa kuyabadili, lakini mpaka pale itakapopata idhini kutoka ngazi za juu kwa maana ya waziri husika. Kwa hiyo itakapowezekana na kuona uhitaji pia, mchakato utafanyika na kulifikisha ombi hili kwa waziri mwenye dhamana na kuona kama inaweza kuwezekana kulibadilisha. Lakini kwa sasa ujenzi utafanyika kwenye eneo hili ambalo ndio lina huduma hiyo ya jamii, tunaita public building, na huku kwingine kunaweza kuendelea kutumika kwa ajili ya huduma hiyo hiyo kwa maana ya watoto kucheza, kupumzika, na kama tunavyoliona eneo liko wazi, liko bea, yani halina miti. Kwa hiyo ni wakati mwafaka sasa sisi halmashauri kwa kushirikiana na mtaa wa Kambarage na hasa wakazi wa Block X pia kuanza hata kulipanda miti sasa, ili eneo liweze kuzingirwa lionekane likiwa na mandhari yanayovutia.
Hili swala la ujenzi wa shule shikizi Block X linaenda kufanyiwa kazi. Kwanza tunashukuru sana. Tunashukuru ofisi ya mkurugenzi kwa kutoa kibali, lakini mheshimiwa diwani, viongozi wa chama na serikali kuwa pamoja nasi na kutunga nasi mkono. Ombi langu ninaomba wadau wenye moyo wa kujitolea, tunaomba mtukaribie, mtusaidie ili watoto wetu waweze kupata sehemu ya kusomea, na sisi tutahakikisha usiku na mchana tunashinda hapa, tunalala hapa kuhakikisha hii shule inakamilika haraka ili watoto wa Block X wasome hapa awali, chekechea la kwanza, la pili na la tatu wote. Asante sana.
Lakini sasa hatua ilipofikia hapa inaonyesha ni jinsi gani kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi inatekeleza yale ambayo wananchi wanayataka. Kwa hiyo tuombe tu kwamba halmashauri tuendelee kushirikiana pale tunapoona wananchi wamefikiri jambo, basi muendelee kusogea hivi kama mlivyofanya, ili kusudi mambo yawe yanamalizika kwa wakati. Jambo hili huku mwaka jana mimi nimepata wakati mgumu, nimebeba watoto, inanyesha mvua ya mawe. Watoto wale nilibeba bila kujua ni wa wapi, lakini nilipofika nikawarudisha mmoja mmoja nyumbani. Lakini umbali huu kwa mtoto wa awali ni mkubwa. Kwa kweli tunahisi kwamba sasa amani huku inaenda kutokea kwa watoto. Tusisubiri mpaka tupoteze watoto wetu. Hii hali hii tunawashukuru sana. Mimi niseme kwa nia njema kabisa ofisi yetu ya mkurugenzi kupitia halmashauri ya mji, na leo hii tumepata baraka, amekuja mwenyekiti wa halmashauri na makamu wake na wataalamu. Mimi nimepata faraja sana.